Ni habari njema kwa Raila Amolo Odinga, huku taarifa zifuatazo zikiweza kufichuliwa na Rais William Samoei Ruto. Kwenye taarifa hizi na nyinginezo, mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu ni kufahamishe yaliyojiri. Rais William Samoei Ruto wakati wa sherehe ya Jamhuri Day hapo jana aliwatunuku Wakenya 27 mashuhuri mzee wa heshima wa moyo wa dhahabu wa Kenya. Tuzo hii tukufu, heshima ya juu zaidi ya kiraia, imehifadhiwa kwa watu binafsi ambao wanaonyesha ubora katika juhudi zao. Hasa wengi wa wapokeaji walitoka katika nyanja ya kisiasa, wengi wakishikilia nyadhifa katika baraza la mawaziri la rais. Katika hotuba ya rais alimtaja Faith Kipyegon akipongeza safari yake ya ajabu kutoka kwa kukimbia bila viatu hadi kuvunja rekodi mbili za ulimwengu ndani ya mwaka mmoja. Zaidi ya yote, alisifu mafanikio yake kama kielelezo cha ushujaa, akifanya kazi kama msukumo kwa wanariadha wanaotarajiwa kote nchini. Mstari wa mbele wa waliopokea EHG ama EGH alikuwa mkuu wa jeshi wa ulinzi la Kenya Jenerali Ogolla Francis Omondi aliyetambuliwa kwa mchango wake bora. Zaidi ya yote, Rais William Samoei Ruto alimpa cheo cha juu zaidi cha kiraia kwa mkuu wake wa wafanyikazi Koskei Felix Kiptarus, akitambua jukumu lake muhimu katika utawala. Sehemu hii iliidhinisha sherehe za ubora kutambua watu ambao wameangazia njia ya mafanikio na kutoa mchango mkubwa katika taifa kwenye maendeleo ya taifa hili. Zaidi ya yote, aliweza kuzungumzia kumpa Raila Odinga ofisi yake binafsi kama kiongozi wa upinzani katika taifa hili la Kenya. Ndizo taarifa za hivi sasa, nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi.